Ni wengi ambao wanajiuliza historia ya Kylian Mbappe, lakini imekuwa ni ngumu kuifahamu, wengi wakijua ya kwamba Kylian Mbappe ni Mkameruni kama ilivyoelezwa, baba yake amewahi kumpeleka nchini Kameruni ili akapige kabumbu katika timu ya taifa ya Kameruni, lakini ikawa tofauti na kurejea pale Paris na kuweza kukipiga katika timu ya taifa ya Ufaransa. Kijana huyo kutoka viunga vya Paris aliibuka kuwa mchezaji wa kwanza wa chini ya miaka 20 kufunga mabao mawili kombe la dunia tangu Pele wa Brazil alipofanya hivyo akiwa na miaka 17. Pele mwenyewe aliandika kwenye Twitter, "Hongera Kylian Mbappe, mabao mawili katika kombe la dunia ukiwa na umri mdogo hivyo yanakuweka katika kundi la watu maarufu." Paul Pogba alisema, "Ana kipaji zaidi yangu na hata komea hapa ana kipaji adimu." Kuangaziwa kwake kuliwafanya baadhi kuanza kujadili kuhusu asili yake, chimbuko lake ni wapi na wazazi wake. Je, Mbappe anatokea Rungwe ama Mwanza? Katika makundi ya WhatsApp na baadhi ya mtandao ya kijamii kulizuka taarifa kwamba baba yake Mbappe ni Mtanzania. Mfahamu Kylian Ambakisye Asamwike Mpepe almaarufu Mbappe ni kijana wa Kitanzania aliyezaliwa huko Ufaransa. Mbappe ni mchezaji wa kimataifa wa timu ya Ufaransa. Baba yake mzazi anatokea kitongoji cha Itebe katika kijiji cha Ikubo huko Mwakaleli, Busokelo, zamani Rungwe Mashariki. Taarifa moja ilisoma, Mr. Asumwike Mpepe Mwalugelo ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na watoto. Alikwenda nchini Ufaransa mwaka 1995 kufanya kazi katika taasisi ya afya ya Ufaransa. Alikutana na mwanamke mwenye asili ya Algeria anayeitwa Faiza mwaka 1997 na kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na walioana Januari 2 mwaka 1998 huko Paris. Tarehe 20 Disemba walibahatika kupata mtoto wa kiume waliyempa jina la Kylian, lakini baba yake akampa jina la Kinyakyusa Ambakisye. Huyu ndiyo Kylian Mbappe, kijana wa Kitanzania aliyepeleka kilio huko mjini Buenos Aires, Argentina. Baadhi wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii wakisema anatokea maeneo mengine ya Tanzania, mfano Mwanza na maeneo mengineyo. Hata hivyo, wachezaji nyota kama vile Thierry Henry, Nicolas Anelka, Blaise Matuidi na William Gallas walipita katika chuo hicho. Akiwa na miaka 15 ambapo kawaida wachezaji huondoka Clairefontaine baada ya kukamilisha mafunzo ya miaka miwili, Mbappe alikataa fursa ya kujiunga na klabu nyingi kuu za Ulaya zikiwemo Real Madrid, Chelsea, Manchester City, Liverpool na Bayern Munich na nyingine kuu za Ufaransa na kuamua kujiunga na Monaco ambako aliendelea na masomo yake mjini humo. Alianza kuwachezea akiwa na miaka 16 na siku 347 mnamo Disemba 2, 2015 ambapo alivunja rekodi iliyowekwa na Thierry Henry ambaye alianza kuwachezea akiwa na miaka 17 na siku 14. Aliingia mchezoni akiwa kama nguvu mpya. Taarifa zinasema hata hivyo kwamba alikubali angeijiunga na Monaco akiwa na miaka 14. Ingawa babake alikuwa ameahidiwa kwamba Monaco angempa fursa ya kucheza na kujikuza. Kufikia Oktoba, miezi miwili baada ya Monaco kukataa ofa kutoka kwa Manchester City ya thamani ya euro milioni 40, hakuwa ameanza mechi hata moja. Baba yake aliwatishia na kuwaona kwamba angemhamisha Januari iwapo mambo hayangebadilika. Meneja wa Monaco Leonardo Jardim ni hapo alipoamua kumchezesha kikosi cha kwanza mechi dhidi ya Montpellier ambapo Alichangia pakubwa ushindi wao wa magoli 6-2. Mbappe alikuwa miongoni mwa wachezaji waliong'aa michuano ya ubingwa Ulaya kwa wachezaji wa chini ya miaka 19 nchini Ujerumani mwaka 2016. Kwa nini Ubelgiji huenda ikashinda kombe la dunia? Alifunga mabao matano, mawili katika nusu fainali. Mfungaji mabao bora wa michuano hiyo alikuwa Jean Kevin Agustini aliyekuwa ndiyo tu ameondoka PSG na kujiunga na RB Leipzig ya Ujerumani. Thierry Henry alisema si haki kumuita Thierry mpya, lakini kuna wengine wanaomuita Neymar mpya. Si ajabu kwamba baada ya uchezaji wake dhidi ya Argentina kombe la dunia 2022, wengi walianza kumtazama kama mrithi wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, akiwa pamoja na nyota wa Misri Mo Salah. Ndugu raia wa DR Congo. Mbappe ana ndugu wa kambo kwa jina ni Jires Kembo Ekoko kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye aliasiliwa na babake. Furaha na huzuni kombe la dunia kufikia sasa. Alicia Keys aguswa na kipaji cha msichana kutoka Kenya. Kipa aomba radhi baada ya Misri kushindwa tena. Kwa nini Ubelgiji huenda ikashinda kombe la dunia? Babake na Wilfred Mbappe walikuwa marafiki na karibu na alichezea Zaire katika kombe la dunia mwaka 1974. Giresse alihamia Ufaransa akiwa mtoto wa kukaa na Wilfred ambaye alichukua majukumu ya kuwa mlezi wake. Ni mkubwa wa Kylian kwa miaka 10, lakini wote walikuwa huenziana. Giresse aliwahi kucheza soka ya kulipwa katika klabu ya Rennes. Ukomavu wa mtu wa miaka 40. Uso wake huwa na sura ya mtu wa umri mkubwa, lakini si uso wake pekee ulio na ukomavu. Ni mkomavu wa tabia na masomoni pia. Mbappe mara kwa mara huandika mitandaoni kuhusu familia yake na ana uhusiano wa karibu sana na babake Wilfred na mama yake Faiza. Alifaulu mtihani wake wa shule ya upili katika somo la usimamizi wa sayansi na teknolojia. Alikamilisha masomo yake ya sekondari akiwa bado anajifunza masuala ya soka. Kwa taarifa na habari mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi. Hii ni makala fupi tu kuhusiana na nyota wa soka Kylian Mbappe kutoka pale nchini Ufaransa ambaye siku hii ya leo ametangazwa katika klabu ya Real Madrid kama nyota inayoenda kung'aa akivaa jezi namba 9 mgongoni.